Learners.
Let's stay with education matters, where a committee formed to oversee implementation of recommendations for improved sanitation to guarantee safety of children has proposed that Mukumu Girls High School reopens from the 2nd of May, but in phases. The committee, which is chaired by Western Regional Commissioner Irungu Macharia, met on Tuesday, agreeing that Form 4s will open first on 2nd of May and undergo mandatory testing through a team of doctors before they settle down. The students will also undergo both group and individual counseling and monitoring of their health status before they resume. Parents will be invited to the school on the 29th of April for a meeting attended by the Cabinet Secretary for Education, Ezekiel Machogu. They will be allowed to inspect the school infrastructure that was improved and assess the safety measures put in place.
Tumerekebisha mambo mengi na bado tutachimba kisima cha katika shule ndio watoto waweze kupata maji safi ya kutumia. Pia kutokana na wafadhili ambao wanashirikiana na wizara yetu ya elimu, walete mtambo wa kusafisha maji ambao saizi unajengewa hapo. Najua kwamba kufikia siku 10 kuanzia siku ya Jumamosi watakuwa wameweka, ndio kwamba yale maji ambayo tutaleta hiyo kisima na kwingine yatasafishwa kabla tupatie watoto wetu. So tumepanga kama hii kamati, tumesema tutapanga vikao vya kuja kushauri, inaitwa counseling ya walimu. Counseling pia ifanywe kwa wafanyikazi wengine wa shule ambao si wa kusomesha. Tumepanga pia kutakuwa na mikutano ya wazazi kabla tufungue shule, tukuje tuongee nao, tuwaonyeshe ni mikakati gani tumeweka kuhakikisha kwamba hiyo jambo halitendeki tena, tuwaonyeshe vile tumefanya kwa kutayarisha kwamba watoto wao waweze kufungua shule.
Right, we now take a short commercial break, but don't go too far. We still have more news making headlines across the country and beyond in a bit. Stay with us.